Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kipindi hiki kinatayarishwa moja kwa moja katika Seminari Kuu ya Segerea. Kama una maswali au maoni, ututumie kupitia namba 0756 47 81 78 au 0734 06 99 67, 0756 47 81 78 au 0734 06 99 67. Leo tukiwa tunaangazia familia ni msingi wa maadili. Kipindi hichi kinaletwa moja kwa moja na Frateri John Emmanuel Yawi kutoka Jimbo Katoliki Moshi, Parokia Teule ya Mtakatifu Agnesi Mweka. Karibu tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu kwa kuwa pamoja nasi, tunakushukuru kwa kutulinda. Tunakuomba uendelee kutuongoza na kutubariki yote ambayo tutakayojifunza katika kipindi hiki yaweze kutujenga kiroho na kimwili na kutufanya kuwa Wakristo wema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi siku ya leo tunaanza kuangazia mada yetu pendwa ambayo ni familia ni msingi wa maadili. Tukianza na maana ya maneno, ambayo leo tunaangazia maana ya neno familia. Kadiri ya kamusi ya Kiswahili, neno hili lina maana ya kikundi cha watu ambao wana mahusiano kati yao, mfano mama, baba na watoto. Lakini pia neno la pili ni maadili, ambao neno maadili limetokana na neno la lugha ya Kiingereza linaloitwa ethics, ambayo ni mojawapo ya matawi ya falsafa. Maadili ni kanuni na taratibu zinazomuongoza mtu kuishi katika jamii fulani kwa kipindi fulani, ambapo tunatambua kila mahali kuna maadili yake, mfano jeshini, kanisani, shuleni na hotelini. Ambapo tukimrejea mwanafalsafa anaitwa Aristotle, amejaribu kutuambia lengo la maadili ni kuishi vizuri katika jamii, sio kuyafahamu tu na kuyaacha bila kuyatumia katika maisha yetu na kuishi vyema katika jamii. Lakini pia leo tutaangalia sasa kiini cha mada yetu ambayo ni familia kama chanzo cha maadili. Ambao sasa katika maadili tunaangalia kuna mgawanyiko miwili, ambao kuna maadili mema na maadili mabaya. Ambao maadili mema ni yale ambayo yanakubalika katika jamii, mfano nidhamu nzuri ambayo inaonekana katika mavazi, lugha nzuri na kadhalika. Lakini maadili yasiyo mema ni yale ambayo hayakubaliki katika jamii. Kwa jina lingine tunaweza kusema yanaitwa mmomonyoko wa maadili, ambamo neno mmomonyoko humaanisha kushuka kwa thamani ya kitu. Hivyo mmomonyoko wa maadili ni kushuka kwa thamani ya maadili, mfano kuongea lugha za matusi. Pia tunaangazia nyanja mbalimbali za makuzi katika familia. Nyanja mbalimbali za makuzi katika familia. Ambao kabla tujaangazia nyanja hizo, tuangalie baadhi ya nukuu zifuatazo, ambao Mtakatifu Agustino wa Hippo aliongelea matunda matatu ya ndoa ambayo ni watoto, uaminifu na umoja. Kipengele cha watoto akasema sio kuwazaa tu, ila pia ni kuwalea na kuwasomesha. Lakini pia tukirejea kitabu cha Mkusanyiko wa Sheria za Kanisa namba 1135, anatuambia wazazi wana wajibu mzito sana na haki msingi ya kutenda yote ndani ya uwezo wao kwa ajili ya malezi ya watoto wao kimwili, kijamii, kitamaduni, kimaadili na kidini. Kwa hiyo sasa tuna nafasi ya kurejea pia katika maandiko matakatifu ambapo katika kitabu cha Mithali sura 22 aya 6 anatuambia, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Baada ya kuangalia nukuu hizo, tunaweza kwenda katika nyanja hizo za makuzi katika familia, ambapo tukianza na nyanja ya kwanza, nyanja ya kiroho. Tunaambiwa kwamba familia inahitajika ili kumlea mtoto katika masuala ya kiroho, hususani kwenye imani thabiti. Makuzi ya kiroho yatamsaidia mtoto kuwa na dhamiri hai ambayo itamlea hususani katika yote anayofanya, ili kuacha mabaya na kutenda yaliyo mema. Kama tunavyofundishwa na Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili, anatuambia dhamiri ni kama mjumbe wa Mungu ambayo huongoza vitu kuendana na matakwa ya Mungu, sio kama mjumbe. Ambao ukirejea katika barua yake ya kiuchungaji inayoitwa Veritatis Splendor namba 58. Lakini pia Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anaendelea kutuambia kwamba familia ni kama shule ya kwanza ya malezi ya kidini. Yaani tunaweza tukasema ni shule ya kwanza ya katekesi. Ukirejea barua yake ya kiuchungaji inaitwa Catechesis Tradendae namba 36. Malezi ya kiroho humfanya mtoto kuishi amri ya mapendo ambayo inadai kumpenda Mungu na jirani kama tunavyosoma, akamjibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote, na mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kitabu cha Luka sura ya 10 aya 27. Vile vile malezi ya kiroho husaidia kutengeneza jamii yenye kuwajibika kiuchumi bila kuwa na hofu za giza, ya nguvu za giza, ambapo tunaambiwa kwamba penye imani thabiti kuna maendeleo, kwani kila mmoja anawajibika akimtegemea Mungu zaidi. Lakini pia malezi ya kiroho hufanya imani ya mtoto kuwa thabiti ili kumjengea uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali za kiimani. Nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa kuna mzazi mmoja ambaye alikuwa na kijana wake, ambaye yule kijana alipanga kwenda kusoma shule mbali kidogo na familia, ambayo ilimgharimu kusafiri umbali mrefu. Alipokuwa anaondoka, mzazi akampa kitu cha kumlinda, akamwambia akiweke kwenye begi na mtu asikione, kwamba kitamsaidia kumlinda. Basi yule kijana alipoenda shuleni, akakuta na ile shule kumbe ilikuwa nayo na mazindiko fulani ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kila baada ya mwaka, kila mwaka alikuwa lazima mtoto mmoja afariki au ashindwe kuendelea na masomo na kumfanya arudi nyumbani kabisa. Basi alipofika zile nguvu zikaanza kupingana, baadaye yule binti au yule kijana akazidiwa, hatimaye ikamfanya akapata matatizo ya kiafya, akakimbizwa hospitalini, baadaye akafariki. Lakini kipindi akiwa anazidiwa alikuwa analalamika, anasema, mama, kwa nini umenipa hii? Mama, mbona anazidiwa? Kwa hiyo mwisho wa siku unaangalia kwamba yule mtoto angekuwa amefundishwa kitu ambacho ni cha kumlinda, ambacho kinaendana na mafundisho ya kanisa, angeweza kupona au angeweza kushinda zile nguvu, kwa kuwa nguvu ya Mungu inashinda nguvu ya Ibilisi. Kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu, yanatualika tutumie silaha ambazo zitatulinda dhidi ya ule mwovu shetani, ambao tunasoma, vaeni silaha za Mungu muweze kuyapinga maoto ya shetani. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya 11. Hivyo kwa mfano huo basi tunajifunza kwamba wazazi au walezi watumie juhudi kubwa kuwafundisha watoto imani thabiti, Kuwafundisha watoto namna ya kujilinda na ule mwovu shetani kwa kutegemea imani iliyothabiti na wala sio njia za mkato kama hizo, labda kumpa hirizi au kumpa kitu kama kinga na kumsahau Mungu. Kwa kuwa hata maandiko yenyewe yanatuambia kwamba kila ufalme unapingana na ufalme mwingine. Kwa ule mtoto akienda akikutana na ufalme mwingine ambao akikutana naye ameenda na ufalme mwingine ambao sio wa Mungu, sio kumtegemea Mungu, mwisho wa siku anashindwa na kumsababishia matatizo makubwa. Lakini pia tuone katika nyanja nyingine ni malezi ya kiutu. Vile vile utu hujengwa katika familia. Utu mtambulisha mtu anapotokea. Utu ni asili yetu kutoka kwa Mungu, maana tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hasa tukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, afanane nasi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Malezi ya kiutu humfanya mtu aishi vizuri katika jamii kwa sababu binadamu ni mtu wa kijamii. Familia ni chanzo cha mtu kuweza kuishi vizuri na jamii kwa kufundisha upendo na kuwajali watu na mali zao. Utu huondolewa kwa kuiba mali za watu wengine. Mfano, nitatoa pia mfano, kuna mtoto mmoja tangu akiwa mdogo alikuwa anatumwa na mzazi wake kwamba aende kuchukua mali kwa mtu mwingine. Kulikuwa kuna babu mmoja ambaye alikuwa anaishi mwenyewe. Yule babu alikuwa analalamika kwa nini vitu vyake vinapotea, na alikuwa hafahamu nani anamchukulia vitu vyake. Basi yule mtoto aliendelea kukua na tabia hiyo, alikuwa baadaye amekuwa mkubwa, amefanikiwa kupata kazi mbali kidogo na nyumbani pia. Baada ya kupata ile kazi, basi yule mtoto akaendelea na tabia ile ile ya udokozi. Mwisho wa siku akakosa uaminifu kwenye ile kazi ya yule bosi. Baadaye akawa anaiba vitu vya kule dukani, anatuma nyumbani, anatuma pesa, akiamini kwamba mali ya wizi inafaa kwa ajili ya kukidhi mahitaji. Kwa hiyo tunaangalia ule utu wa yule mtoto uliharibiwa tangu akiwa mdogo, alipokuwa anatumwa akachukue kitu labda kwa yule babu na ili kuweza kukidhi labda haja yao kama wanafamilia. Kwa mfano huo, tunaona familia imekuwa chanzo cha mtoto huyo kudhani mali za wizi ni muhimu katika kukidhi mahitaji ya familia. Na pia tunaangalia pia familia ingekuwa na jukumu la kumuuliza yule mtoto, labda akija na kitu amuulize umetoa wapi, nani kakupa. Twende kwa huyo mtu tukamuulize, labda ukamuulize huyo mtu ni wewe umempa fulani kitu hichi. Ili pale ingemjengea yule mtoto dhamiri ambayo ya kujali mali ya wengine, lakini pia kujali mali yake, kwamba kitu kisichokuwa cha kwake angekuwa ni vigumu kukichukua. Pia tunaangalia utu wa mtoto hujengwa kwa ushirikiano baina ya wazazi na wanajamii. Mfano, mtoto tangu akiwa mdogo anapitia mikononi mwa watu mbalimbali, anapitia labda kwa walimu, wazazi wake mwenyewe na wanajamii wengine kwa ujumla. Mzazi anatakiwa aruhusu mtoto wake kuonywa na wanajamii wengine na hata kupewa adhabu pale anapokosea. Wazazi wengine hugombana na mtu fulani kisa tu kamrekebisha mtoto wake baada ya kukosea. Lakini pia tunaangalia pia utu wa mtoto unaweza kujengwa pia kwa adhabu. Mtoto anapokosea akipewa adhabu inaweza kumjenga pia kuwa na utu, kuweza kufikiria kweli nilikosea kosa fulani nikaadhibiwa, hivyo basi siwezi nikarudia tena kukosea kwa mara nyingine. Lakini sio kumpa tu adhabu, hiyo adhabu pia iendane na umri wa mtoto, iendane pia na kosa mtoto alilolifanya. Lakini pia adhabu unayompa mueleze, nimekuchapa kwa sababu hii na hii. Ile pale namtengenezea kumbukumbu, bwana, kwamba nilikosea kipindi fulani nikapewa adhabu, kwa hiyo basi itakuwa ni vigumu kurudia kwa siku nyingine. Lakini pia kuna wazazi ambao wanaogopa kuwaadhibu watoto wao. Kama tukiangalia katika baadhi ya nchi za Ulaya, nchi za Amerika, kwamba ukimwadhibu mtoto anakushtaki na unaweza pia kufungwa. Tamaduni za Kiafrika zinaruhusu mtoto kupatiwa adhabu, lakini sasa hivi unakuta mtu anagombana na mwalimu labda shuleni, kisa mtoto wake kapatiwa adhabu ya viboko au adhabu ya kazi za mikono. Lakini pia unakuta labda mtu anagombana pia na jirani yake kisa kampatia mtoto wake adhabu labda fimbo kadhaa au kampatia labda adhabu fulani, kwa hiyo anagombana na majirani.
Maandiko matakatifu yanatufunulia kwamba adhabu ni muhimu kwa mtoto, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mithali, usimnyime mtoto adhabu, ukimpiga kwa fimbo hawezi kufa. Fungua kitabu cha Mithali sura 23 aya 13. Pia wazazi waeleze watoto faida na hasara za utandawazi, hususani matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Hii itasaidia pia kujenga utu wao. Sasa hivi unakuta mtoto mdogo labda amelia, labda katoto kadogo kamelia, anapewa simu labda ili aweze kunyamaza. Kwa mwisho wa siku tayari ule utandawazi unaweza kumharibu kiakili pia. Mwisho wa siku ataangalia vitu vibaya kwenye simu, itapoteza ule utu wake ya kuona thamani ya binadamu. Mwisho wa siku atakuwa inatokea tukio mahali labda ni ajali, badala ya kwenda kumuokoa mtu anahangaika kurekodi. Kwa ndio changamoto za sasa hivi. Lakini pia tunaangalia pia utu huendana na upendo, kwamba tuwafundishe watoto upendo, ambao sasa utu wa binadamu, binadamu ni mtu wa upendo kama Mungu alivyo upendo. Upendo huo utajengwa kwa namna gani? Upendo huo utajengwa pale mahali ambapo labda umekuja na kitu mtoto anachokipenda, labda watoto wadogo unakuta wanapenda pipi, wanapenda maandazi. Umenunua labda pipi mbili, unampa yule mtoto. Baadaye unamwambia naomba. Akikupa unaona kabisa yule mtoto ana upendo. Kile kitu anakipenda lakini amekuwa tayari kukupa tena. Lakini pia unakuta labda yule mtoto umemnunulia labda pipi mbili, kuna jirani yake hapo, labda kuna mtoto mwenzake hana. Ukamwambia mgawie mwenzako, ukaona amekuwa mchoyo. Ni vizuri kumkemea na kumtengenezea ule upendo wa kumjali pia, mjali jirani yake. Lakini pia utu unajengwa pia kwa kumfundisha mtoto kusamehe. Sio kumwambia mtoto labda amepigwa, unamwambia labda mpige na wewe. Au labda amepigwa na mwenzake, unamwambia leta nimpige. Umfundishe kumsamehe kwamba msamehe kwa sababu labda amekupiga. Ile pale itamsaidia hata katika ukubwani, mtoto anakuwa na ile hali ya kutambua kwamba nikikosewa natakiwa nisamehe. Lakini katika nyanja nyingine tunaangalia malezi ya kiakili. Tunaambiwa pia familia inaweza kuchangia ukuaji wa mtoto kiakili. Kuna baadhi ya mila na desturi ambazo zinaweza kumsaidia mtoto katika makuzi ya kiakili. Ndio maana pia kanisa linaalika familia kuwarithisha watoto zile mila njema na desturi ambazo moja kwa moja tunaangalia zinakuwa mchango mkubwa wa kukua kiakili kwa watoto. Mtoto anaweza kuzipata, mfano unaweza kukuta labda katika kuna jamii fulani, kuna baadhi ya misemo na methali fulani ambazo zinaweza kuwasaidia watoto kukua kiakili. Lakini pia familia ina mchango mkubwa kwa mtoto kupata elimu ya kidini, lakini pia kupata elimu ya kijamii. Kwa kuhakikisha mtoto anajiunga na mafundisho ya labda ya komunyo ya kwanza au ya kipaimara kwa wakati mwafaka. Au unaangalia sasa majimbo mengi unakuta labda mtoto akiwa darasa la 4 anaambiwa ajiunge mafundisho ya komunyo ya kwanza. Ile pia inamsaidia kupata elimu ya kidini. Kama tunatambua katika ukuaji wa mtoto kuna kipindi ambapo anatakiwa apate elimu na akili inakuwa rahisi kushika baadhi ya mafundisho. Labda kipindi cha mtoto akiwa labda darasa la 4, darasa la 5, anakuwa rahisi kufundishwa na kuelewa hasa hasa yale masuala ambayo yanahusu dini. Kwa wazazi pia wahakikishe labda watoto wanahudhuria mafundisho ya komunyo ya kwanza ya kipaimara katika kipindi hicho. Lakini pia katika elimu ya kijamii wahakikishe pia wanawapeleka watoto katika shule nzuri. Kwa sababu mtu anaweza kasingizia labda sina kipato, lakini kile kiasi ambacho mtu anakipata, maana sasa hivi unakuta kuna shule nyingi anakuambia labda unaweza ukalipia hata kwa awamu 4, awamu 5. Kwa hiyo kile kiasi ambacho anakipata kwa kujinyima, mzazi anaweza kumsomesha mtoto na kuhakikisha mtoto anapata elimu bora. Ni kitendo tu cha kuweka akiba, lakini pia kuwa na malengo. Lakini pia katika malezi ya kiakili tumtengenezee mtoto tabia ya kujisomea mara kwa mara vitabu mbalimbali. Kwa kuwa katika vitabu tunapata huko maarifa. Hakikisha umesoma labda kitabu kimoja, walau hata kama asipokimaliza, lakini asome paka nani fulani, afa kuambia amesoma nini pale. Pia itamjengea mtoto kupata elimu. Lakini pia kumpa mtoto muda wa kucheza na wenzake. Kwa kuwa katika kucheza hivyo anaweza akajifunza baadhi ya vitu, lakini sio kumpa muda tu, lakini pia kufuatilia anacheza nini, lakini pia anacheza na nani, ili kusudi basi kuweza kupata apate pia ile elimu ya kijamii ambayo itamsaidia kukua kiakili. Kwa kuwa sio kila kitu mtoto atafundishwa darasani. Kuna baadhi ya vitu vingine anajifunza anapokuwa anacheza na wengine. Sasa kwa jamii yetu ya sasa hivi unakuta mtoto tangu amezaliwa mpaka mtoto amekua anafungiwa getini tu. Mtoto haruhusiwi hata kucheza nje, labda atachafuka. Ile pale inamdumaza mtoto kiakili. Katika upande wa elimu ya kijamii, labda elimu ya darasani, huenda akawa kweli atafaulu vizuri, lakini ile elimu ya maisha ambayo vitu vingi tunajifunza tukiwa watoto, atakuwa hafifu, lakini pia atakuwa anafeli katika elimu hiyo. Lakini pia tumtengenezee mtoto hali ya kujitegemea mwenyewe, kwamba sio baadhi ya changamoto nyingine unamwacha, unamwambia bwana, hebu jaribu kutatua, afu utaniambia umefikia wapi. Ile pia inamtengenezea mtoto hali ya kujiamini, hasa anapokuja kuwa mkubwa anakutana na changamoto mbalimbali, anakuwa rahisi kuweza kujiamini na kutatua kwa kuwa tayari anakuwa na mazoea. Tuseme labda unamtafunia kila kitu, bwana, akiwa na tatizo na alitatua mwenyewe, mwisho wa siku hautakuwa naye, au mwisho wa siku atakaa mbali na wewe, atashindwa kutatua baadhi ya changamoto. Ndio maana kuna msemo unasema mtengeneze mtoto kwa ajili ya njia, lakini usimtengeneze njia. Kwa mtengeneze kwa ajili ya njia, ila akikutana na njia ambayo ni rafu, labda njia ambayo ina utelezi, au njia ambayo unakuta labda njia ina miiba, njia ambayo sio rahisi kupita, aweze kupita. Yaani sio mtengenezee njia, tayari kila kitu mtafunie, mtengenezee ambayo atashindwa kujitegemea mwenyewe. Yaani katika malezi, nyanja nyingine ni malezi ya kibiolojia. Pia familia ina mchango mkubwa katika malezi au makuzi ya kibiolojia kwa watoto katika kila hatua zote za ukuaji wa mtoto. Yaani mtoto anapokuwa mdogo kabisa, kubalee au kuvunja ungo. Tunaambiwa kwamba wazazi wote washirikiane katika kuwalea watoto na kuelekeza baadhi ya mabadiliko ya kimwili kuendana na hatua mbalimbali za ukuaji. Kwa hapo unakuta kuna wazazi ambao wanakuwa wanaogopa kuwaeleza watoto kisa ni wa jinsia fulani. Unakuta labda baba hawezi kuongea na binti kumwambia labda katika kipindi fulani unabadilika hivi na hivi, natakiwa labda uishi hivi na hivi. Au mama hawezi kuongea na mtoto wa kiume, anakuambia labda kwa kipindi fulani unabadilika hivi na hivi, labda unatakiwa uishi hivi na hivi. Kama wanaalikwa wazazi wote kuweza kukaa na watoto bila kujali jinsia, kwa kuwa ni watoto wetu. Yaani haiwezekani mtoto labda umemzaa mwenyewe afu mwisho wa siku unakuwa unamuogopa. Ikiwa wazazi anaogopa kuongea na mtoto kisa ni jinsia fulani, je, ikiwa labda tuchukue labda baba anaogopa kuongea na binti zake, je, akipata watoto wa kike tu atamwachia mama yao aongee nao? Au labda mama anaogopa kuongea na watoto wa kiume, je, akipata watoto wa kiume tu atamwachia baba ndo anaongea nao tu? Kwa hiyo basi tunaalika wazazi kuweza kushirikiana kuwaelekeza watoto mabadiliko mbalimbali ya kibiolojia katika miili yao. Ukishindwa kumwelekeza, mwisho wa siku anapata mtu akimdanganya, anamuelekeza kwa uongo, akimdanganya, mwisho wa siku mtoto anapotea. Lakini pia tunaambia pia katika nyanja ya malezi ya kibiolojia, mzazi asiwe kichocheo cha mtoto kutumia vidhibiti mimba, ila amfundishe madhara yake. Nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa kuna mama mmoja, kulikuwa kuna mzazi mmoja ambaye yule mzazi alikuwa ana binti yake ambaye kwa kidato cha pili. Ile binti kwa bahati nzuri, tunasema bahati nzuri, alikuwa akitembea huku na huku akitembea, baadaye akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito, hapo alikuwa shuleni. Basi akamweleza mzazi wake. Baada ya kumweleza ule mzazi, basi mzazi akihitaji mtoto aendelee kusoma, lakini pia akiwa anaona kwamba bwana mtoto akiwa na ujauzito akiwa anasoma ni fedhea, akamwambia, akatoa ule ujauzito, akampeleka kule, akaenda akatoa. Basi akaja akapata tena kwa mara ya pili tena, ikawa hivyo hivyo. Basi mwisho wa siku ile binti akaja akamaliza shule, akapata kazi nzuri, akapata mchumba anataka kumuoa. Akaja kule akajitambulisha, akatoa mahari, kila kitu. Ikawa tu nimebaki tu hatua za wao kukamilisha hayo yote na kuweza kuishi kama mke na mume. Baadaye kumbe yule binti ameshaolewa kila kitu, akawa anahitaji sasa kupata mtoto, akashindwa kupata kwa sababu tayari ashaharibu kile kizazi na tayari ashaujengea mwili kwamba Baada ya muda fulani mtoto akifikia labda mwezi mmoja tayari alikuwa anatoa, kwa sababu inaonekana kwamba ule ujauzito alitoa katika kipindi kile cha mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu. Kwa hiyo basi kizazi kikawa kimejengea mazoea kwamba mtoto akifika mwezi mmoja na nusu tayari amekomaa, tayari anaweza kutolewa. Wanasaikolojia wanakuambia kwamba tabia kujirudia mara kwa mara hujenga mazoea, na ndivyo pia miili yetu ilivyo, kwamba kila kitu unachokifanya mara kwa mara mwisho wa siku kinakuwa sehemu ya maisha yako. Ukiangalia hata mfano kwa mtu ambaye labda amezoea kila siku saa 5 lazima anywe labda lita 1 ya maji. Ikifika saa 5 asipokunywa, moja kwa moja mwili unahitaji ile lita 1 ya maji kwa muda ule. Kwa hiyo pia kizazi cha yule binti kijenga mazoea kwamba kila baada ya mwezi mmoja na nusu au mwezi mmoja tayari mtoto amekomaa, anaruhusiwa kuweza kutolewa. Basi binti akakosa familia kwa namna hiyo. Lakini ukiangalia ni malezi ambayo, makuzi ambayo alipewa kibiolojia kwenye familia, kwamba kutoa ujauzito labda sio tatizo. Kwa mwisho wa siku akawa ameingia katika tatizo kama hilo na kuweza na kushindwa kustahimili katika ndoa yao. Kwa hiyo basi ni lazima kuweza kuwafundisha pia watoto kwamba unapotumia vidhibiti mimba hata kwa mara moja huweza kuathiri mfumo mzima wa uzazi na mfumo mzima wa afya ya uzazi, ambapo unakuta unatumia kwa mara moja inakuwa na madhara hata ya miaka kuanzia 10. Kwa hiyo tunaambiwa pia pale mahali ambapo familia inapokwama katika malezi ndipo mahali ambapo tunapata kitu kinachoitwa mmomonyoko wa maadili. Ambapo katika kipengele cha mmomonyoko wa maadili tutaangalia baadhi ya viashiria vya mmomonyoko wa maadili, ambapo kiashiria cha kwanza ni ndoa za jinsia moja. Maandiko matakatifu yanatuambia usilale na mwanaume kana kwamba kulala na mwanamke, hayo ni machukizo. Tukifungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 aya 22. Vile vile katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 38 tunasoma habari ya Sodoma na Gomora. Na katika hadithi ya uumbaji, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke waishi pamoja kama mume na mke na si vinginevyo, kama tunavyosoma. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mume na mke. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27. Lakini pia kiashiria cha pili cha mmomonyoko wa maadili ni mavazi mabaya, ambao maandiko matakatifu yanatuambia mwanamke asivae nguo za kiume wala mwanaume asivae nguo mavazi ya kike, afanye vile hujifanya chukizo kwa Bwana Mungu. Kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 aya 5. Lakini pia kiashiria cha tatu ni kushuka kwa nidhamu. Mfano kama kutokusalimia wakubwa, sababu unakuta labda katika familia mtu hajazoeshwa kusalimia. Kwa hiyo akipishana hata na mtu hata aliyemzidi umri hawezi kumsalimia. Kiashiria kingine cha mmomonyoko wa maadili ni usaliti katika ndoa. Sasa hivi unaangalia kabisa katika familia nyingi unakuta labda baba anamfanya binti kama mke wake, mama anamfanya kijana wa kiume kama mume wake. Lakini pia kiashiria kingine cha mmomonyoko wa maadili ni ushirikina na hofu za nguvu za giza. Kurejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 aya 9. Kiashiria kingine ni utapeli au dhulma au uongo kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya 25 hadi 27. Lakini pia ulevi wa kupindukia na utoaji mimba na matumizi ya vidhibiti mimba. Hitimisho. Hivyo basi, kwa kushirikiana na kanisa, wazazi wanapaswa watambue umuhimu wao katika malezi ya watoto, familia, kwani tunatambua kwamba familia ndio shule ya kwanza maadili, ndilo kanisa la kwanza, na malezi katika familia hayatenganishwi na sala, ambapo tunatakiwa tusali kupitia kwa maombezi ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu.
Asilimia kubwa ya watu tunaoishi nao ni zao la familia, ikiwa ni wema au wabaya. Hivyo basi malezi katika familia ndio atachagua mtu aweze kuwa wa namna gani, awe mwema au awe mbaya. Ambapo pia malezi katika familia ndio yanayomjenga mtu katika nyanja hizo ambazo tumezijadili hapo juu. Ndio maana tukikutana na mtu anayetenda mema sana, watu wanasifia familia aliyolelewa. Ili tunadhihirishwa na maandiko matakatifu kuhusu watu walivyokuwa wanamsifia Yesu kama ifuatavyo. Alipokuwa anasema hayo, mwanamke miongoni mwa watu alipaza sauti akamwambia, heri tumbo lililokuchukua na maziwa uliyonyonya. Rejea Injili ya Luka sura ya 11 aya 27. Na pia ukiangalia pia watu wabaya pia ni zao la familia. Ndio maana tunaangalia hata katika masuala ya uongozi, labda kuna viongozi unakuta labda wanashindwa kutimiza wajibu wao, hao wote wametoka katika familia. Wengine wanashiriki katika masuala ya rushwa, hao wote wametoka katika familia. Lakini pia wengine wanashiriki katika masuala ya labda kuua watu na kadhalika, hao wote wametoka katika familia. Hivyo familia ndiyo inatuambia labda tupate mtu wa namna gani, mtu mwema au mtu mbaya. Hivyo basi malezi katika familia sio jukumu la mzazi mmoja, ila wote kwa pamoja, bila kujali umri wa mtoto au jinsia yake. Kama tunavyofundishwa na methali moja ya Kiswahili inayotuambia mtoto kwa mzazi hakui. Hata kama watoto ni wakubwa wanaishi mbali na nyumbani, mzazi asiwe mwepesi wa kupokea fedha bila kuuliza shughuli gani watoto wao wanajishughulisha nayo. Namalizia kwa mfano mmoja. Kulikuwa na familia moja, ilikuwa na mtoto mmoja wa kiume. Alimaliza elimu ya msingi, baadaye akaenda mjini. Alikuwa anajishughulisha na kazi mbalimbali ambazo wazazi wao hakujua ni kazi gani. Kumbe kule mjini yule kijana alikuwa ni mwizi. Sasa akakamatwa, akahukumiwa kunyongwa. Kwa hiyo katika zoezi hilo la kuiba pia alishughulisha katika mauaji huko huko. Kwa hiyo akahukumiwa kunyongwa. Kijana yule akaambiwa, sasa tafuta mtu wa karibu uweze kumwambia maneno ya mwisho ili kusudi tuweze kutekeleza kazi hii. Kijana akamuita mama yake, kwa kuwa mama yake alikuwa karibu kipindi akiwa anahukumiwa, aenda kushuhudia kesi ya mtoto wake. Basi mama yake aliposogea kwa karibu, kijana yule akamng'ata sikio, akalitoa. Hakimu akamuuliza, kwa nini umefanya hivyo? Kijana huyo akasema, huyu mzazi angenikanya nisingekuwa hapa, ila nilikuwa narudi na vitu vya wizi, anapokea tu. Kwa hiyo sasa tunaangalia hii hapa inatufundisha kwamba tukishindwa kuwalea watoto wetu katika maadili mema, baadaye yataturudi. Kwa kuwa tunafundishwa kwamba kila kitu tunakifanya baadaye kinaturudi kwa namna moja au nyingine. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapo ndio tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo, ambapo leo tulikuwa tunaangazia familia kama chanzo cha maadili. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateri John Emmanuel Yawi kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Katoliki Dar es Salaam, ambaye pia ni frateri wa Jimbo Katoliki Moshi kutoka Parokia Teule ya Mtakatifu Agnesi Mweka. Ikiwa una maswali, maoni au shauri, naomba tuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0734 06 99 67 au 0756 47 81 78, 0734 06 99 67 au 07 56 47 81 78. Sasa tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu kwa kuwa pamoja katika kipindi hichi. Tunakuomba ukaendelee kutuangazia, ukaendelee kufungua akili ya mioyo yetu. Hayo yote ambayo tumejifunza endelee kutulea vyema, ili basi aweze kutujengea familia bora kwa manufaa ya kanisa na taifa kwa ujumla. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.
Familia, familia, familia bora yenye hofu ya Mungu.